Na zaidi ya wanafunzi 400 kutoka familia zisizojiweza wa shule za msingi zilizopo eneo la Embakasi ya Kati walikuwa na sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya muungano wa wake wa wabunge NALSA kushirikiana na shirika la Proud Kenya pamoja na afisi ya mbunge wa eneo hilo Benjamin Mwangi kushirikiana pamoja na kushonea wanafunzi hao sare za shule. Wakizungumza kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika katika eneo la Kayole, viongozi hao wamesema kwamba wazazi wengi wanapitia wakati mgumu, jambo ambalo linafanya hata hao kushindwa kuwanunulia wanao sare za shule. Kwa hivyo wanahisi kwamba mradi huo utawafaa mno wanafunzi na pia kupunguzia wazazi gharama, kwani bei ya sare imekuwa ni ghali mno.
Watoto Idea kwani wamevaa these beautiful ladies.
This has been made possible by the sponsorship by Proudly Kenya in collaboration with NALSA Kenya. And we came up with the project because in Embakasi Central you find that wazazi wengi wanapata affording basic needs is a struggle for them. So hata kupatia mtoto uniform inakuwa ni struggle. And at times unapata the child self-esteem huenda chini because we know we live in a society where mtoto atakuwa bullied because uniform yake iko torn, which is not a good thing.
Today we are celebrating our young mothers who have actually been empowered with vocational skills. We have trained these young mothers who are actually here on courses like dressmaking. And today we were actually issuing some of the uniforms that actually has been made at our institution through Proudly Kenyan initiative.
Ukiangalia what they have done, wametusomeshea wamama 16. Wakawapea training ya kushona nguo uniform na kushona sweta. So hapo tayari they have already created a job opportunity for 16 families. Hao alafu tena watoto 400 every school hapa kwetu, watoto 50 50 wamepata a new uniform yenye imeshonwa na wale walikuwa wanatrainiwa na hiyo Proud Kenya. So kwangu imekuwa ni kitu mzuri.
Maafisa wa polisi jijini Nairobi wanachunguza tukio la kutekwa nyara kwa binti wa